Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakati, wapenzi watazamaji popote pale mlipo, ni tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2023, tukiwepo hapa Masjidi Mtoro ofisini kwa Saimu Gwao, ambapo nimepata ugeni muhimu hapa. Ninaye hapa mmoja kati ya watu maarufu sana katika nchi ya Kenya na mitandao ya kijamii. Ninaye mzee wangu hapa Ustaz Habib Othman Mazinge, ambapo amenitembelea naye hapa. Ni kawaida yake huyu, karibuni kila mwezi lazima atembelee hapa. Mashallah, nimeanza naye dawa muda mrefu, nimezunguka naye sehemu nyingi, tumetembea naye sehemu nyingi, lakini kabla yote nimpe mwenzangu hapa jirani, atajitambulisha jina lake nani, baadaye atampa Mazinge atupe neno japo kidogo, aosie watu. Dunia sasa hivi inakwenda vibaya, dini zimekuwa nyingi nyingi sana, kila mtu anaanzisha dini yake. Hili linasababishwa na nini? Ikiwa kama yeye ni mzoefu katika mambo haya, atatupa faida. Karibu Ustaz Kaguo.
Naam, shukran sana Sheikh Saimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi kwa majina najulikana kama Ramadhan Kure bin Kaguo kutokea sehemu ya Nairobi nchini Kenya, na nafurahi sana kwa ukaribisho wenu. Alhamdulillah, nimekutana na vigogo walimu wetu wa da'wa akiwemo Profesa Habib Othman Mazinge, ne shehe wangu huwa nampigia pigia simu nikiomba ushauri 1 2 3. Kwa hivyo mimi si msemaji, ila nawakaribisheni sana kama vile alivyokwisha kutambulisha Sheikh Saimu. Tunajiuliza mbona nchi inaenda vibaya, kila kukicha kuna chipuka dini mpya, yani kama vile uyoga. Sheikh Mazinge atatusaidia kupambanua swala hili kwa kuwa yeye ni profesa, ametembea kwingi na amejionea mengi.
Karibu hapa Mazinge aje.
Falyatafadhal mashkuran.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Huyu ndugu yetu Kaguo, yeye ni mtu wa dawa kule Nairobi, na ndugu yangu hapa ni Saimu Gwao, yeye ndo anarusha katika mitandao. Ukiingia Mtoro Line on TV unampata. Shekhe ameuliza kwa nini dini zinakuwa njaa. Njaa imekithiri, njaa sasa hivi kuna mitume hatari. Yaani sasa hivi kuna mitume, lakini haya maneno haya ili imekuwa yatimie kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake kudusi, anasema ukiona mitume mtu anadai, anakuja anadai utume, bwana, kuwa dunia imefika mwisho. Na Yesu anasema katika Mathayo 24:24, watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu wapate kupoteza hata yamkini waliowateule. Ndio maana utakuta watu wanafanya maishara maajabu makubwa. Yesu anasema ukiona mtu anafanya ishara, basi huyo ni nabii wa uongo. Sisi mtume wetu wa mwisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mwenyezi Mungu katika Qur'an 33:40, makana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakina rasulullah wa hataman nabiyyin. Kwa hiyo huyu Mtume Muhammad ndio nabii wa mwisho. Ukiona mtu anadai kwamba yeye ni mtume, manake kamdharau mtume, sio nabii, sio mtume. Mwenyezi Mungu hawezi kuleta mtume zaidi ya Mtume Muhammad, kwa sababu mtume amekuja akamalizia Uislamu. Ndio pale ilipoteremka aya 5:3 Suratul Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Kama Uislamu umetimia na umeenea na umekamilishwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa mitume wengine wanatoka wapi? Hawa mitume wote feki hawa, wote wote. Kwa hapa Tanzania mitume wetu wengi wanatoka Mbeya. Wengi ukimwona Mbeya, huyu ukiangalia Mbeya, huyu ukiangalia Mbeya. Hii ni kwa sababu njaa imekithiri na wanapitia kwa sababu wanasema wao ni waponyaji. Yaani mtu anajipa utume kwa sababu ya kuponya. Yaani Bwana Yesu alikuwa anaponya, lakini hakujiita yeye mtume, aliitwa na Mungu. Yesu mwenyewe katumwa akaitwa yeye mtume. Yeye hajasema mimi ni mtume. Yeye kaitwa. Na ndio maana Waislamu wote tunamkubali Isa ibn Maryam, mtume wa Mungu. Mtume wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa mnayowasema nyinyi, kwa nini mitume wamekuwa wengi? Jibu lake ni njaa. Njaa imekithiri, na dalili ya kiyama ni watu kudai mitume.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtahadhari nao, na sisi tumeambiwa tuende na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Atakayefuata mafundisho ya mtume ataongoka, atakayefuata mafundisho ya mtu mwingine akija akidai ni mtume wa Mungu atakuwa amepotea.
Mazinge, katika hawa mitume sasa hivi kumekuwa na mitume wengi hawa wa uongo, wanadanganya watu, wengine wanawaamini, wengine hivi hivi.
Naam.
Unawahusia nini Waislamu katika hili na hawa Wakristo? Unawahusia nini haswa Waislamu wanaokwenda huko kwa mitume hawa wanaombewa na nini? Hebu wape kitu Waislamu.
Salamu alaikum. Swali lako zuri. Yesu anasema popote ulipokuwa mna mzoga ndipo unapokusanyika tai. Kwa hiyo mimi nataka kuwahusia Waislamu tushikamane na dini ya Allah, tushikamane na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ndio kitabu cha tiba. Mwenyezi Mungu anakisifu, alif lam mim dhalika alkitabi la raiba fihi huda lilmuttaqin, kwamba kitabu hiki hakina shaka. Ukiisoma Qur'ani unapata tiba. Na vijana wengi sasa hivi Waislamu wamesoma, wamemsoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatengeneza dawa kutokana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Wewe unakwenda kuchukua dawa kwa mtu ambaye anajiita yeye ni mtume, hata dua hajui, kuoga janaba hajui, kwenda akienda chooni hajui kutayarisha. Wewe unafikiri kweli, unafikiri hizo dawa zake zitakuwa na udhu gani? Wewe unaamini gani kama hizo dua, hizo dawa zake ziko katika hali salama? Kwa hiyo hawa mitume wa kinafiki waongo wakubwa hawa watakiwa tujihadhari nao. Mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye hakuacha kitu, amefundisha. Mtume kafundisha tiba, tiba ambayo haitaki ushirikina, tiba ambayo ina maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mitume wote waliyekuja duniani wote, hakuna mtume ambaye amekuja duniani akajisifia mwenyewe. Mtume huwa anasifiwa na Allah. Allah anatuambia huyu ni mtume wangu, mfuateni. Sasa hawa mitume wote mnaowaona hawa wajanja wajanja hao wote njaa, hakuna mtume hata mmoja aliyotajwa katika Qur'ani wala Biblia.
Unaonekana kwenye mitandao ya kijamii unasema mtume mmoja alikuwa anauza mchanga. Inakuwaje anachukua mchanga anauza watu mpaka wanauamini huu mchanga?
Tena anasema ule mchanga akaukanyaga Yesu. Sasa wewe Yesu anaweza kukanyaga roli zima la mchanga? Hii njaa, acheni njaa. Na nyie Waislamu acheni njaa. Nyie mnadanganywa kweli, mchanga kijiko mnauziwa 1000, acheni njaa. Sasa atokee shehe aje na lori msikitini aseme huu udongo kaukanyaga mtume, atakimbizwa na bakora huyo mpaka kiyama akanyagi msikitini, kwa sababu Waislamu tuna akili. Inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi llaili wan nahar la ayati liul albab. Ukitaka kunipata katika mtandao 0788747427, na jina utaliona kabisa linatoka Ustaz Mazinge. Yaani unaona jina la mwisho, hilo la kwanza wewe acha la mwisho Mazinge, unajua ndio mwenyewe hapa. Na huyu hapa ndio mtu wangu Saimu Gwao. Saimu Gwao ukitaka kumpata yeye huyu 0711347109.
Usisahau hiyo namba hiyo.
Hiyo si sahau hiyo.
Mashallah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji, kama mlivyomsikia Ustaz Mazinge alikuwa anaweka sawa kuhusu dini zilizoenea hivi sasa na kuwatahadharisha Waislamu. Bado tunarudi kwa Ustaz Kaguo. Ustaz Kaguo, mashallah, tumekuona katika harakati zako za katika nchi ya Kenya, unazunguka na watu mbalimbali, unawahoji watu mbalimbali. Vipi kuhusu historia ya yule mtu ambaye alikuwa anajiita ni mtume? Ni nani yule?
Yesu Tongaren.
Yule Yesu wa nini Wangareni? Sasa hivi kwa mbona tusikie habari zake? Hebu tupe habari zake.
Yesu, kwanza niseme ni masikitiko makubwa katika nchi ya Kenya. Nyinyi mnasema mna mitume, lakini kule tumewazidi. Miungu wapo, Yesu wapo, Yohana Mbatizaji pia yupo.
Bwana.
Na ajabu, Yohana Mbatizaji kamkana Yesu.
Bwana.
Kisha kuna manabii sasa na malaika na mitume wa kawaida. Nimeweza kuhojiana na mmoja ambaye anajiita Yesu wa Tongaren, anadai kwamba yeye ndiye Yesu Kristo ambaye amerudi kwa mara ya mwisho kuja kulinyakua kanisa. Katika kumhoji kwangu nikamuuliza, mbona sasa mpaka saa hizi bado unaendelea kuzunguka, huonyakui kanisa, watu walikuwa wamekusubiri kwa muda mrefu? Anasema idadi bado haijatimia. Kwa hivyo bado wanasubiri kina Sheikh Mazinge na wengineo wajaze ile idadi ili waweze kusafiri. Kwa hivyo niseme sisi tunajitahidi kufikisha dawa, inaitwa dawa mashinani, sehemu ambazo Uislamu haujafika ama hujaenea vizuri.
Na vile vile dawa mitaani, unakutana na watu ambao wana itikadi mbalimbali, wanauelewa vibaya Uislamu, na katika mahojiano alhamdulillah tunaweza kujibu maswali yao na kusafisha lile taka ambalo watu wengi wamekuwa wakisikia kuhusu Uislamu, kumbe sivyo. Na pia ni katika neema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo
Tanzania umekuja hapo kwa siku ngapi labda, au na jambo gani umekuja kwa ajili hapa Tanzania?
mimi Tanzania nimekuja kwanza kutembea, kwa sababu katika kutembea pia ni amri ya Mwenyezi Mungu, tembeeni katika ardhi, na vile vile kuwasalimia ndugu zangu Waislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu wengine pia wananufaika tunapokutana. Kwa hivyo niko hapa vile vile kuwasalimu nyinyi ndugu zangu Waislamu, na ikiwezekana pia tufanye dawa, ndo kazi yetu inshallah.
Shukrani wapenzi watazamaji popote pale mlipo, tulikuwa na ugeni kidogo hapa katika ofisi zetu zilizopo Masjidi Mtoro Kariakoo. Kama mlivyomsikia Ustazi Kaguo, mashallah, mmoja kati ya wanaharakati wazuri katika mitandao ya kijamii dunia nzima, mashallah, anaonekana harakati zake. Tunaye hapa Tanzania, ni mimi Saimu Gwao ambaye nipo hapa Masjidi Mtoro Kariakoo jijini Dar es Salaam.